Mtaenda mbele ama nyuma? Leo ni leo, asemaye kesho. Waliokuweko na wajafika mna wenye fitina wajinyonge wasijinyonge, wenye wivu wafanyaje? Wanalalamika kwamba tunawasaidia, mnawaambia hawa namna gani? Wakenya si Wakenya? Mama hawana mpango wa kando. Si nyinyi mnaamini namna hiyo? Wamama hawana mpango wa kando. Chuma moto ni mchapakazi, si mchapakazi? Ambi naomba wale vijana mko pale, hakuna kukimbilia leo ndege. Baada ya hii mtakaa, mbunge atawachua nyuma, niangalie kule nyuma. Eh bwana, ni sawa masisi? Kongavuza, Waluhya kongavuza. Sio ndio Kenya tunataka? Ama sio bwana? Wakabila waende wasiende? Hata hao wakabila hawana kiti, hawana. Hii watu gani bwana? Na si watu walikuwa na macheo. Yule Matiang'i si alikuwa anajiita ati sijui mkubwa sijui gani? Kalonzo alikuwa naibu wa rais. Yule mwingine mkosa mkabila ule tamaa mingi. Aende ama asiende? Yule jamaa ya tumbo kubwa yule Ashea aende asiende? Hebu mnionyeshe aende, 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 aende. Ni hivyo si hivyo? Mumeamua? Mtasimama na huyu kijana Innocent Mugabe. Mugabe aendelee asiendelee? Ni sawa si sawa? Leo watakiona bwana, yaani Likuyani imeamua. Jamani, Likuyani imeamua. Mumeamua mkasema ni nini? Hebu nione mkono ya tutam. Ni hivyo si hivyo? Kuna viongozi wengi wametoka mbali. Na leo hata Mama Mishi Mboko ametoka kule Pwani kuja kuona nyinyi azungumze Kiswahili ya hapa hapa hapa. Ni hivyo si hivyo? Mnataka kusikia sauti ya mbunge wenu, kijana mchapakazi, kijana ambaye hana ukabila. Na sisi tumekuja leo tumlipe deni ambaye ametufanyia siku zote. Na kwa sababu mheshimiwa, wewe ni rafiki yangu ya roho, wewe rafiki ambaye hauna ubaguzi, mimi nitasimama na kikundi chako hii ambaye unaichangia leo. Mimi kwa kibinafsi na shilingi 400,000 kuunga kazi ya kina mama. Amama hoye! Vijana hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Alafu iko music ingine nasema mama mulai. Mnajua hiyo? Mnasema nilale huku ama niende? Nilale huku. Mtanitafutia mtu nioe msichana mrembo kutoka hapa Likuyani. Hebu nione mkono kama mnakubaliana na mimi. Eh bwana, wale wa kabila wametuzoea sisi, sio? Wamezoea watu ya Likuyani, wamezoea watu ya Western. Raundi hii mwambia ng'o. Raundi hii mwambia ng'o. Watashindwa ama hebu sikia hiyo music.
Mama Neko Mareba Ndangwe ama.
Weka hivi mkono.
Pascalia.
Wakabila waone, alafu niite mbunge wenu mpaka kule nyuma. Mbunge wenu akuje na mshangilie mbunge. Wapi makofi ya nduru ya mbunge mpaka nyuma?
Mama. Malaika hoya. Mama mulai.
Kwa mkono.
Moja, we mwanamuziki, hiyo nyimbo inasema mama ni mzuri kuliko nani? Kweli jameni, sisi ni wabaya wanaume. Mnataka kusikia maneno ya mbunge wenu? Aongee ama asiongee? Huyu jamaa ni mkosa mkabila, ni mtu ambaye anaunganisha jamii ya Wakenya, na sisi tunampenda, tunamuombea awe kiongozi wa kesho ya watu ya Kenya. Anaitwa Innocent Mugabe. Wapi nduru ya Mugabe? Niangalie kwa mkono. Nyinyi watu ya Likuyani mnapenda Mugabe? Bana bwana, hebu mnionyeshe kwa mkono. Mnapenda huyu Mugabe? Unajua mtu akiwa nyumbani lazima tupeleke habari. Nimeona watu ya media hapa, mimi nataka nione mpaka nyuma. Hebu mnionyeshe kama mnapenda Mugabe. Mugabe aendelee ama asiendelee? Ashikilie William Ruto. Sasa yeye aongee, alafu wabunge wengine wakuje. Mtawalaki wabunge. Mnapenda hawa jamaa? Watu ya maendeleo, watu ya fitina waende nyumbani. Hebu semeni fitina home. Fitina, fitina.
Haya. Likuyani oye! Likuyani fire! Mumefurahia wageni? Mumeona Farouk Kibet amefika hapa Kongoni leo. Mimi niseme kwanza nawashukuru sana nyote kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwa hafla ya siku ya leo. Mheshimiwa Farouk, leo tunachangia wanabodaboda wa Likuyani ambao wako na stage 92 na wako na CBOs katika hizo stage zao. Na sasa sisi watu ya bodaboda leo tunataka tuwainue ili wasonge wapi? Mbele. Si namna hiyo? Na wewe uliniagiza ukasema kwamba unataka kushikilia watu wa bodaboda vile tulisimama na kina mama. Si namna hiyo? Sasa leo ni siku ya watu ya bodaboda. Bodaboda oye! Bodaboda oye! Na unajua mimi napenda watu ya bodaboda sana. Na mimi huwa naambia watu ya bodaboda kwamba wanasaidia jamii kwa mambo mengi. Mtu akiwa mgonjwa wanapeleka hospitali, wanapeleka watoto shule, wanapeleka mazao ya shamba sokoni, wanapeleka bidhaa kutoka soko moja hadi nyingine, wanabeba bidhaa ya ujenzi. Si namna hiyo? Bodaboda ni fire, si fire? Tukikumbuka bodaboda tumefanya makosa, si namna hiyo? Na tunajua rais wetu William Samoei Ruto anapenda kusimama na nani? Na bodaboda, si namna hiyo? Hebu nione mikono ya bodaboda. Na ya pili, siku ya leo hii shule ambayo tumesimama hapa walipata mkasa wa moto ya dormitory yao, ikachoma dormitory yao yote ikaisha, lakini DCI wanaendelea na uchunguzi tuone wale wakora ambao walifanya hiyo maneno. Na siku ya leo najua Safaruk na wabunge wenzangu niliwaeleza shida ambayo ilikuwa kwa hii shule, tukasaidiana tukaweza kuleta mattress 200, si namna hiyo? Na siku ya leo pia tumewaletea box 150, kila mwanafunzi anapata sanduku, na zote zimefika hapa siku ya leo kupitia ofisi yetu ya CDF. Siku ya leo pia tumeleta vitanda zote za watoto 150. Zote vitanda ziko hapa, tumeweza kuwaletea. Ile nitaomba sasa, watoto walipoteza kila kitu yao kule kwa dormitory. Ile kidogo tutapata waweze kununua sabuni, mafuta na kitu kingine, si namna hiyo? Sasa tukimaliza ya bodaboda tutarusha shilingi kidogo kidogo pia kusaidia nani? Wanafunzi, si namna hiyo? Hiyo ni sawa, si sawa? William Samoei Ruto, shukrani mingi sana. Jambo la kwanza pale tumesimama hapa ni headquarter ya constituency yetu. Hii ni baadhi ya zile headquarter ambazo hazina lami ya kuingia katika headquarter. Leo tayari tumepata mwanakandarasi Ambaye anaenda kujenga barabara yetu ya lami kutoka kule Kosoki Mawe Tatu, lakini ataanzia hapa aweke lami iingie katika headquarter, iingie katika lami na iingie katika technical institute yetu. Hiyo ni fire, si fire? Rais William Samoei Ruto pia tulijenga ofisi ya birth certificate, alituletea maregistrar hapa. Kina mama wetu hawaendi Lumakanda tena, wanaenda wapi? Hapa. Si namna hiyo? Na tulikubaliana na yeye, nimejenga Huduma Center, sasa ananiletea wafanyakazi. Mambo ya kwenda Huduma Center kwingine imekwisha. Huduma Center ya pili katika kaunti ya Kakamega iko hapa Kongoni hapa nyuma na imekwisha. Sasa tunafanya equipping na staffing na ianze kufanya nini? Kazi. Ruto ni fire, si fire? Tuko na barabara yetu ingine donda sugu sana kutoka kule Matunda kwenda Brigedia. Kwa miaka mingi imetushinda, lakini tukiongea sasa hivi litangazwa, wanafanya tender evaluation, na hivi karibuni Mheshimiwa William Samoei Ruto mwenyewe alisema anakuja kulaunch hiyo barabara ya kutoka Matunda kwenda wapi? Brigedia. Kwa hivyo pia hiyo tunamwambia Ruto ni fire, si fire? Mheshimiwa William Samoei Ruto pia ametupatia affordable housing 475 million kule katika Nzoia Ward, na tukiongea hivi kwa sasa kazi inaendelea, si namna hiyo? Watu ya Nzoia mko hapa? Inajengwa ama haijengwi? Si inajengwa? Kule chini Nzoia pia ametupea 100 million, tunajenga masuala ya utalii kule Monyonzo Dam. Si mnajua hiyo? Kule Likuyani sokoni ametupea 75 million, tunajenga soko ya kisasa wapi? Kule Likuyani. Si namna hiyo? Hapa Kongoni ametuagiza na tuletea hostel ya 580 students katika Kongoni TVC yetu. Ruto ni two term, si two term? Ruto ni two term, si two term? Katika kaunti ya Kakamega tunataka pia tumshukuru gavana wetu Fernandes Barasa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Industrial Park ya Kakamega pia imeletwa hapa Likuyani, mradi wa zaidi ya milioni 500 na kazi inaendelea kule upande wa Sinoko. Si namna hiyo? Familia ya Wafula Wabuge walitupa shamba ekari 50 kuanzisha university. Watu wamekuwa wakitupiga chenga, lakini wakati nilienda kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, tayari council ya Jomo Kenyatta University imepeana hiyo ijengwe TVET Center, JKUAT TVET Center kule Wafula Wabuge University, na hiyo ndio mwanzo ya kuamsha university yetu, si namna hiyo? Na hapa wakati unapita hii barabara ya kutoka maili 9 kwenda Kitale, ni barabara ambayo imekuwa donda sugu, imeua watu wengi, imeua watoto wetu, ina ajali kila siku. Watu wamejaribu kuunda hii barabara miaka na mikaka, imeshindikana. Na wakati tuliingia bunge tukatenga pesa ya hii barabara, kuna mkabila mmoja alikuja akachukua pesa yetu ati iende ijenge mabarabara Thika. Hatusemi pia Thika hawahitaji, lakini kwa nini uchukue ya watu ya Likuyani upeleke wapi? Thika. Na hiyo ndio sababu mimi nilikuwa mstari wa mbele kufukuza yeye kabisa akwende nyumbani. Na wakati alienda pesa yetu ya hii barabara imerudi. Tulitangaza mwanakandarasi 9 billion Kenya shillings kutoka maili 9 kwenda wapi? Kitale. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto mwenyewe aliniambia anakuja kufanya nini? Atakuja kuzindua. Si namna hiyo? Nimwambie akuje asikuje? Akuje asikuje? Hata hapo katika soko yetu ya Fafaro, kutoka pale Fafaro kuelekea kule Mobet, pia tunajenga lami. Tunatoa maram tunaweka nini? Lami. Si namna hiyo? Kwa wale watu wanaenda Kakamega wakipitia Awinja, mnafika maili 9 kweli? Si tunafika pale Soi, tunaingia barabara ya Soi Turbo, lami ilikamilika, sasa watu wanapita Nywee. Si namna hiyo? Na hiyo ndio maendeleo ambayo sisi tumetafuta, tumepata hapa Sango katika ile inaitwa Mawe Tatu Heritage Site. Rais ametupatia 200 million kutengeneza tourist heritage site pale Mawe Tatu. Wageni watakuwa wanatoka kote duniani wanakuja pale, si namna hiyo? Na Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa ametununulia shamba eka 5 pale ya kuwezesha hiyo kazi. Barasa ni fire, si fire? Hebu nione mkono ya Fernandes Barasa. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto anatufanyia. Na ndio sisi hapa Likuyani kwa kauli moja tumesema kwamba miaka yetu yote iliyoliwa na nzige, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anarejesha. Si namna hiyo?
Hii miaka yote tulikuwa hatuoni maendeleo, sababu watu walikuwa wanachukua rasilimali ya Kenya wanapeleka sehemu fulani. Lakini mara hii sisi kama watu ya Likuyani tunaona pesa kutoka serikali kuu ikija kwetu Likuyani, si ni kweli? Na si Likuyani peke yake, tukiangalia pia kule Lugari, barabara ya kutoka Turbo kwenda Sikhendu inatengenezwa, si ni kweli? Tukienda kule Malava mabarabara yanajengwa. Tukienda kule Lurambi, kuna barabara inatoka Lurambi inapita Navakholo inaenda mpaka Bungoma, si ni kweli? Kule kwa Tindi Mwale ukienda pia anajenga mabarabara na sehemu zingine zote. Sasa sisi mnataka tutoroke Ruto ama tukae na yeye? Si tukae na yeye? Lakini mimi nataka nipatie vijana wetu habari. Wale wanakaa kule Nairobi wanadanganywa na watu ambao walitunyima maendeleo kwa miaka yote. Sisi hapo ukiuliza mradi hata mmoja wa Mwai Kibaki iko? Iko mradi hata moja ya Uhuru Kenyatta? Iko? Hapa Likuyani tulikuwa tunategemea CDF peke yake. Kwa mara ya kwanza ndio tunaona pesa kutoka serikali ya juu inakuja wapi? Hapa. Si namna hiyo? Nyinyi vijana wetu hamjui ile shida tuko na mabarabara hapa. Hamjui ile shida tuko nayo ya stima. Hamjui ile shida tuko nayo ya maji. Mkikaa na maadui wetu, watu ambao walitudharau, watu ambao walitunyima maendeleo kwa miaka, wanawadanganya sasa. Wakati sisi tumeanza kupata maendeleo, mnatuambia tupige about turn. My friend, sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tunawaambia kwamba tunajua ile ambayo tunataka, maendeleo ambayo tulikuwa tunataka sasa imeanza kufanya nini? Kukuja, na sisi hatutakubali kudanganywa. Yule mtu ambaye ametushika mkono na kutuletea maendeleo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Na saa ingine msifurahishwe na viongozi ambao wanajitafutia ubinafsi. Wewe angalia ni maendeleo gani ambayo kiongozi amefanya nini? Ameleta. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka kuuliza kwa kauli moja. Nataka kuuliza kwa kauli moja hapa Likuyani kwamba nikisema harambee tunasema two term. Nikisema Ruto tunasema two term. Harambee! Ruto! Ruto! Hebu nione two term ya William Samoei Ruto. Na pia hapa, haya, nione two term ya Fernandes Barasa. Haya, na yangu iko wapi? Two term ya Mugabe nione. Haya. Hapa leo pia tumetembelewa na MCAs wetu, MCA wa Kongoni, wa Sinoko, wa Sango na wa Nzoia. MCA wa Likuyani bado ni mgonjwa kidogo, lakini ya tatu amesema niseme kwamba tuko pamoja, si namna hiyo? Sasa sisi tunataka tushikane, tusongeze Likuyani wapi? Tusongeze Likuyani wapi? Nani tutasonga naye? William Samoei? William Samoei? Hao wengine wa fitina waambie hatuna nafasi yao, si namna hiyo? Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wewe mbunge wenu ako sawa ama si sawa? Mumesikia mambo yake? Kiingereza tik, Kiswahili tik. Weka sauti, aendelee, mambo mbele ni yeye Mugabe, aendelee asiendelee? Mnataka kusikia kijana mwingine? Kubali atembee na sisi, aendelee kuelekea juu. Hebu niwekee mkono kama mmempa yeye ruhusa. Sasa hoye! Boda boda, mko hapa? Kidogo vuvuzela. Boda boda mko hapa? Mimi naomba tu jambo moja, boda boda. Wakati mnabeba wanawake wetu na wamama, msishike hawa sana, kwa sababu joto iko between wewe na hiyo pikipiki bwana. Ni sawa si sawa? Boda boda oye!
Bwana Yesu asifiwe. Boda boda power. Boda boda fire. Boda boda noma. Asanteni sana. Kibet, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu kabisa, mimi ndio mbunge wa eneo bunge la Taveta. Na mimi nimekuja tu hapa Likuyani kwa mambo mawili peke yake. Kiongozi ambaye anatembea kila sehemu Kenya, ambaye anaitwa Innocent Mugabe Chuma Moto. Jambo langu la pili, nimetumwa na wabunge wote. Ni kweli nyinyi ndio mlizaa huyu muungwana? Hii dume ikitembea kila mtu anasikia nyinyi ndio mlizaa. Bas mimi nimejua jambo moja. Hii tumbo ya mama wa Likuyani imebarikiwa kama ya mama Bikira Maria. Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? Lakini kwa sababu nimejua kwamba nyinyi mnazaa madume peke yake, na nimeangalia hata bodaboda wenyu watu wa nguvu bana, hata mimi munipange bana. Hawana, munipange bana, munipatie na kesa. Kwanza Mugabe, nimeona kuna Mugabe Sisters. Mimi naondoka na mmoja leo. Niende naye ama nisiende? Yuko wapi? Ndio huyu nimemuona, naenda na yeye bana. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu ya Likuyani, kwani hamtaki Taveta pia tuwe na madume kama Mugabe? Si niende nikazaliwe Mugabe kule? Ah bana, leo naenda na Nekesa wangu, nampandisha ndege, tunaenda Taveta. Na mahari nalipa leo. Mahari nalipa leo. Napatiana kwa boda boda ile mahari ningewapatia. Niseme ama nisiseme? Jambo letu la pili, tumekuja hapa kwa sababu tumekuja na habari njema ya muungwana anaitwa William Ruto. Huyu William Ruto ndiyo kiongozi wa kwanza ambaye anapenda jamii zote Kenya. Kulikuwa na wengine na nyinyi mnawajua. Nyinyi si watu wa jana, mumeishi hii Kenya. Kuna mwingine alikuja kule kwetu akatuambia, nyinyi Wataita na Wataveta, kura yenyu ni kidogo namna hii, hamwezi pata maendeleo, hamwezi pata barabara. Sisi nasi tukamwambia, kwa sababu Mungu hakuli kidheri, kwa sababu Mungu hakuli obusuma, wewe hautamaliza miaka 5, tutakusafirisha uende ukiende. Ameenda ama hajaenda? Alienda ama alijaenda? Na leo nimesikia, kwa sababu pia kule kwetu alichukua barabara akapeleka kwao Nyeri, kumbe pia hapa alichukua akapeleka mahali ingine. Sisi tumemwambia akwende. Tumepata William Ruto ambaye anaunganisha jamii zote. Vile anapenda watu wa Likuyani ndio hivyo anapenda watu wa Taveta. Vile anapenda watu wa Western ndio anapenda watu wa Mlima Kenya. Na ndio maana sisi tumesema huyu muungwana anaitwa William Ruto tutampatia 2 term. Na mimi nataka niwaambie wangwana, bodaboda, niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie, rais peke yake ambaye anajali watu wa chini ni William Ruto. Nyinyi mnajua mbolea wakati nyinyi ndio mnatulisha Kenya nzima. Ile ugali tunakula kule Taveta imetoka hapa Kitale. Mimi nataka niwaambie nyinyi ndugu zangu, yule William Ruto alikuja akaangalia wamama wanateseka, vijana wanateseka. Mbolea ilikuwa shilingi 7,500. Huyu muungwana amerudisha mbolea saini shilingi 2,500. For hata kama hakutakuwa na kitu kingine, lakini kwa sababu mkulima wa chini anaweza lima, huyu William Ruto tunampatia 2 term. Na kuna mambo mengine mengi William Ruto amefanya, hata mambo ya CBC ambayo Uhuru aliacha bila walimu, William Ruto ameajiri walimu 120,000. Kule kwetu sisi husema mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Jamani, huyu William Ruto ni mtoto wa mwenzetu, na kwa ile kazi amefanya sisi tutampatia two term. Likuyani mnasemaje? Likuyani mnasemaje? Boda boda mnasemaje? Kwa hivyo nikisema harambee mnasema two term, si ndio? Harambee! Harambee! And I want to tell you lastly, nikiketi chini. Nyinyi niangalieni, unajua katika msafara wa mamba kenge pia wako. Hebu angalieni, kuna mtu wa kushindana na William Ruto? Mmoja ni huyu muungwana, alikuwa na kiburi kushinda cha Nebukadneza, anatoka hapa Kisii. Huyu muungwana nyinyi mnajua kwa sababu River Yala iko hapa. Alikuwa anaua bodaboda, anaua watoto, anaweka River Yala. Ndio yule muungwana ukiangalia kila siku mchana analala, kwa sababu usiku zile roho za wale watu waliua zinamunyonga, zinamunyonga, zinamunyonga. Haezi lala, analala mchana mahali Faruku yuko, si ndio hiyo? Yule mwingine kazi yake ni kunyang'anya watoto wa kakake mali, yaani ananyang'anya mpaka mjane, hana huruma, mpaka ndugu mtoto wa ndugu yake anamnyang'anya huyo mtu. Kwani Mungu si mjinga bwana. Haezi kubali tuongozwe na mtu wa shares. Haezi kubali tuongozwe na mtu ambaye kila siku akiamka anataja milima, amesahau pia Likuyani kuna milima. Amesahau pia Likuyani kuna kabila zote za Kenya. Sisi tunawaambia bwana, jitayarisheni, mtuletee yule ambaye mnataka, tumalizane na yeye asubuhi na mapema. Waende wakiende, waende wasiende, waende wasiende. Boda boda nitoe nsitoe, nitoe nsitoe, nitoe. Mwenye wivu ajinyonge, eti mwenye wivu ajinyonge, mwenye wivu ajinyonge kaka. Sasa niwaulize, huyu rafiki yangu Mugabe mtampatia tutam? Mtampatia tutam? Na huyu William Ruto tutampa tutam? Bas, kwa huo upendo mimi nasimama na bodaboda wa Likuyani 100,000.
Very good. Wewe jamaa anatosha ama atoshi? Aendelee asiendelee? Ni sawa si sawa? Mnataka kusikia mbunge wa Butere 1 anaitwa Mwale. Hebu wekeni yeye nyimbo. Wapi ye nyimbo? Wapi nyimbo ya Mwale? Dindi Mwale, wapi makofi ya Mwale kwa mkono?
Likuyani oye! Vijana ria, warembo mwa. Hebu nione jeshi ya William Ruto ya two term. Kama we ni jeshi ya William Ruto, asante sana. Tumetembea leo sana, lakini nimeambia Mheshimiwa Farouk hapa that hapa Likuyani ndio nimeona watu wa two term ambao wamejaa vile inafaa, si ndio? Na mimi nimeunga yeye mkono. Lazima ukitoka hapa mjumbe apange wewe vizuri, uende nyumbani na kitu, unaenda kwa duka, unaingia nyumbani vizuri. Wangapi wanasema two term? Mimi nataka niulize nyinyi, kama mtu amekuwa kwa serikali miaka 35 kama Kalonzo Musyoka, amekuwa kwa serikali ya Moi, amekuwa kwa serikali ya Kibaki 35 years. Hapa Likuyani iko hata choo yenye Kalonzo aliyaijenga, iko hata kioski yenye amejenga hapa matunda. Sasa mtu kama huyo kweli ukimpigia kura anaweza kuja ajenge hata hiyo ni Huduma Center ambayo Mugabe anasema anaweza jenga aweke lami kwa barabara. Kwa hivyo sisi tumekatalia ya kwamba tunataka President Ruto aendelee na kazi, maana wale wanapishana na yeye hakuna yule anaelewa kazi. Wewe umeona huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, si ndio? Akiwa huko anasema usiguze mlima, usiguze mlima, kila kitu barabara iende kwa mlima, si ndio? Sasa ukimpatia urais saa hii ndio hiyo two term team. Huyo ni Mheshimiwa Mwengi Mutuse na Mama Mishi Mboko.
Kutoka Likoni, sawa sawa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni mkabila, ni mtu ambaye hapendi kabila ingine yoyote kufaidika. Na ndio maana tunasema sisi hatuwezi fuata propaganda yenye haina agenda, propaganda ambayo haina maono, ambayo haina mpango. Sawa sawa. Sisi tulifukuza yeye tukasema aende nyumbani. Sasa amerudi hapa Kakamega juzi, anaita Waluhya ati cousin, ati cousin. Wewe ukijiangalia tu vizuri, kuna mahali mnafanana na Rigathi Gachagua nyinyi Waluhya? Iko hata kitu ambayo unaweza sema huyu ni mtu yetu? Sisi tunakubali uongozi iko hapa juu kwa jirani. Ikifika 2032 tumeelewana na Farouk, hiyo uongozi itakuja hapa Uluyani, si ndio? Wangapi wanasema Ruto two term? Huyu Mugabe, Mugabe rafiki yangu sana. Kwa bunge yeye ni namba 1. Tunataka kiongozi kama yeye apewe nafasi ya pili afanyie wananchi ka. Wangapi wanasema Mugabe two term? Ruto two term? Asante sana, mimi nachangia bodaboda na 100,000. Hebu niwekee wimbo ya Moyo kwa Kenya. We DJ unaangusha mimi, wekea mimi wimbo kidogo, Moyo kwa Kenya. Like, hiyo ni ya Farouk.
Nani?
Moyo kwa Kenya. Aya, aya, aya. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya wina. Moyo kwa Kenya William Samoei Ruto two term. Asante sana.
Asante sana. Huyu Butere 1 anatosha ama hatoshi? Hebu nione mkono yake ya 3 term kule. Mnajua jirani wenu anaitwa Nabii Nabwera. Yeye pia amesindikiza mbunge wenu na shilingi 50,000. Wacha niite MCAs wote wakuja waseme. MCAs, marafiki yangu wote wakuje jamani. MCAs, all my friends kujeni, lete. Nikianza na huyu mungwana. Wapi makofi ya huyu mungwana, mnamjua yeye? Sema jina.
Asante, asante sana Sir Farouk. Boda boda oye! Boda boda oye! Mko poa? Mmefurahi kuona hii kikosi? Muona Mheshimiwa Mkapa anatembea akitafuta marafiki. Na Sir Farouk ni mtu wa kuunganisha watu kutoka Taveta mpaka huko chini. Leo uko wapi? Alafu sasa, halo,
Ngoja kidogo tu, pole MCA.
Yes.
Wapi makofi ya gavana wa Kakamega? Wacha akuja hapa kidogo, 1 minute tu. Gavana akuje na Mwenge Mtize na Mbishi. Kujeni msalamie wananchi hapa kwanza. Wapi makofi ya gavana? Wapi makofi ya Italanyi? Fanya hivi, chibiri chibiri. Oh, weka mkono juu. Oh, hayo kwa Kenya. Oh, hayo kwa Kenya. Oh. Wapi mkono ya gavana? Mkono ya gavana? Basi, asante sana. Basi tuendelee. MCAs.
Asante, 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 asante. Najua mmepokea gavana wetu kwa shangwe, vifijo na nderemo tena. Asante, asante. Nilikuwa nasema ya kwamba alafu sasa Faruku si mtu wa ukabila. Kulingana vile ameongea. Si umeona? Mnaona nyimbo za Kiluhya vile anaimba vizuri? Huyu si ni mtoto wetu? Na anasema hii uongozi iko tu hapa. Kwa hivyo itateremka ishuke wapi? Na mkumbuke kuna wimbo moja isema ya kwamba mkumbuke Mungu wakati uko na pesa. Itakapoisha atafanya nini? Ruto sana atakumbuka saa hii. Itakapofika 2027 sitamkumbuka. Mkumbuke Mungu wakati una pesa.
Itakapoisha atakukumbuka. Mkumbuke Ruto wakati ana nguvu, itakapoisha mtamkumbuka. Si mtamkumbuka 2027? Asante sana. Pia mimi nasimama wafanyabiashara bodaboda na shilingi 5,000.
Very good. Wapi makofi ya huyu muungwana? Wapi makofi yake? Haya, ngoja. Iko nyimbo ingine si amesema mimi si mkabila. Inasema mundu achayanga Baluhya wetu. Mpaka kule. Hebu mniimbie mundu bachayanga Baluhya weru.
Alianza mikulu unalanga wetu, alianza mikulu,
Mundu achayanga Barasa weru.
alianga mikulu, mundu achayanga Barasa weru, alianza mikulu,
Mundu achayanga Mugabe weru. Mpaka huko.
alianga mwishulu, Mungu achayanga Mugabe wefu, alianza mikulu.
MCA mwingine aseme ama asiseme?
Asante, asante. Boda boda oye! Boda boda oye! Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam! Kweli huyu Faruk ni kama ni mtu ya Western hapa, si ndio? Akapotelea huko. Asante, asante, asante. Wanasema we ni mtu ya huku. Mimi ningependa kusema namna hii. Nyinyi mmeona kazi ambayo William Ruto amefanya. Mnasema namna gani? Two term ama sio two term? Two term, si namna hiyo? Tukikuwa hapa, His Excellency gavana wetu Barasa amekuja. Si mmemuona? Kazi yake mmeona? Si tunasema two term Barasa, sema two term Barasa. Mheshimiwa Mugabe ni mtoto wetu, sio? Ametufanyia kazi sana. Hii mambo yote ya hapa, Huduma Center, barabara zitafanywa ni kwa sababu ya ushirikiano wake na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si tunasema Mugabe afanye kazi na nani? William Ruto. Kwa hivyo Mheshimiwa Mugabe, tunakutuma usikuwe na wasiwasi. Tunakuambia kama wananchi wa hapa, enda fanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu ya kazi mzuri ambaye anafanya. Mnajua huyu mtu, sio? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Tunampea jina moja leo, mtu asiye na ukabila. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
FAROUK KIBET Wamalwa, Wamalwa.
Anaitwa FAROUK KIBET Wamalwa. Si namna hiyo? Asante sana. Mimi leo nawapatia shilingi 7,000. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na huyu muungwana aseme.
Haya, boda boda hai. Hebu nione shangwe ya Faruku. Hebu nione shangwe ya president wetu. Mumefurahi? Bwana Faruku, mimi ndio host. Na mimi nafurahi kwa sababu huyu Faruku ni shemeji wetu. Si mnamjua? Shemeji anafanyangwa namna gani? Anapendwa. Si ni kweli? Tutamuongeza ingine. Na sisi Faruku tunaendanga mbili. Sasa si apewe ingine? Apewe ama asipewe? Apewe ama asipewe? Tunakushukuru sana ndugu yangu Faruk kwa ajili ya kuja hapa ku make sure kwamba tumepata pesa. Pesa tumepata, hatujapata? La pili, tunashukuru rais wa nchi hii, president wetu. Si mnajua? Maendeleo yote tumepata hapa si kwa sababu ya rais. Kupitia kwa mbunge. Pigia mbunge makofi. Pigia rais vigole. Pia tunamshukuru gavana wetu leo amefika hapa, si ndio? Yale tunatakanga si gavana hapa. Wangapi watasema wataenda na Ruto? Hebu nione vidole ya Ruto, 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 tutam, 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 tutam. Watu wa Likuyani, si Wamalwa wanatosha? Unajua Wamalwa ni hapa tu, si ni kweli? Sasa leo Faruku, hii jina tunaondoa, inakuwa tu Wamalwa, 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 Wamalwa. Pigia makofi. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kama mwenyeji hapa, mimi naunga kazi ya bodaboda vile mnapenda. Sawa sawa. Na mimi nitasimama na kazi yenu. Sawa sawa. Tutasimama na nyinyi pamoja na wamama. Twende mbele. Na mimi ninataka kuongeza kwa hiyo pesa shilingi 10,000 kama kiongozi hapa. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana. Huyo alafu ni introduce watu yangu ya huko nyumbani. Wapi makofi?
Ruto eh? Ruto! Ruto eh? Ruto! Barasa eh? Barasa!
Mugabe, Mugabe. Katika kitabu cha Genesis, sijui Genesis kwa Kiswahili wanasema nini? Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 7, nikisema mnasema eh. Kitabu cha 7 mlango wa 6 17 inasema hivi: kila mtu ambaye alikuwa anaingia katika Ark of Noah, walikuwa wanaingia wangapi? Walikuwa wanaingia wangapi? Ruto, Ruto, Mugabe, Chapruka, Barasa. Alafu Mheshimiwa Faruku, nikwambie kitu kimoja. Kama bibi yako ana cheat, ukitaka tu kujua ukweli ni hawa boda boda. Ukweli ama uongo? Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Chapruka Collins kutoka Nzoia Ward.
Asante, asante sana.
Nasindikisha na 5,000.
Asante. Pokea salamu za Mheshimiwa Doris Matere. Si mnamjua? Ni mtoto wetu hapa, amesema yeye pia anasimama na bodaboda na mchango wake wa shilingi 5,000.
Asante sana.
Asante.
Huyu atasema tu jina na ni mrembo. Ametoka Uasin Gishu. Mnataka abaki hapa? Mko tayari? Wanaume mko tayari? Wanaume ambaye wako single mko tayari? Wale wako single wekeni mkono juu. Yaani hii mkutano ni ya watu single. Wanaume single. Huyu msichana ni mrembo si mrembo? Abaki hapa asibaki? Mtanipatia ng'ombe niende naye, yeye abaki? Hebu msikie sauti yake basi.
Hamjambo nyote. Jina langu ni Caroline Cherono Nono kutoka County Assembly ya Uasin Gishu na nimefuata Farouk Kibet Wamalwa kufanya kazi ya bodaboda empowerment. La pili, nimekuja kuunga mkono Mheshimiwa Mugabe ambaye tukiwa na kazi Uasin Gishu, Rift Valley anatokea. Hata asubuhi ameraukia Silverline, ashafanya kazi ya Uasin Gishu na akatuleta hapa. Nimekuja kumuunga mkono. Nikienda kuketi tutam ni ya Ruto na huyu muungwana Mugabe naomba mumrudishe, na huyu kiongozi wetu tushinde tukimshikilia. Sawa sawa. Niwafundishe vile amenifunza kufanya kazi. Alisema kama ni mambo ya empowerment, jikakamue kiwewe. Jikakamue kiwe. Kazi yenu wana bodaboda, nimeleta shilingi 100,100 kwa support.
Huyu ngoja, ngoja, ngoja. Huyu mama wangwana hapa Likuyani, wewe kazi yako ni rahisi sana. Huyu mrembo ako na pesa, kazi yako ni kitanda, mambo mengine ichamuke. Ni sawa si sawa? Mumependa huyu msichana? Mumempenda? Ameletea nyinyi watu ya bodaboda 100,100. Asante sana, thank you very much my dear sister. Kijana mwingine kwa kifupi, jina.
Wananchi hamjambo? Likuyani hamjambo? Kwa majina naitwa Collins Kibor, natoka kule Elgeyo Marakwet na nimekuja kuunga Farouk mkono. Thank you so much.
Thank you very much. Huyu kijana aendelee asiendelee? Nimeona mrembo mwingine, warembo ni wakali eh? Hey.
Okay, thank you. Two term. Wana boda boda two term. Majina yangu ni Madam Mildred kutoka pale Kongoni TVC. Ninawakilisha our principal ambaye yuko katika official duty, na we want to appreciate you, our MP na Bwana Farouk. Sisi Kongoni we are beneficiaries wa Chepsaita Race. Tuko na watoto wetu ambao wamekimbia, wengine wako Florida. Na wana boda boda tunasimama na nyinyi kama Kongoni TVC, na tafadhali tunawaomba Septemba mulete pale watoto. Our MP, fanya ile kitu yenye ulifanya, tusupport vijana waingie pale wakasome. So mambo ni ngapi? Ukifika kwa rais mwambie Stivet Institution we really appreciate, na tunamkaribisha pale Kongoni TVC. Asante. Na pia tunaomba basi watoto wetu wakienda pale practicals wanakuwa na ugumu kwa means ya transport. So our MP, fanyeni jambo pamoja na Farouk so that tuwe na bus.
Asante.
Asanteni.
Wewe umeleta ngapi? Ameleta 10,000. Wacha huyu kijana aseme jina na ile pesa ameleta. Sema jina.
Wapi tu tamu ya Mugabe? Mugabe, Mugabe, Mugabe.
Haya. Haya. Haya.
Wapi tu tamu ya Barasa, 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 Barasa?
Haya, ngoja. Ngoja.
Wapi tu tamu ya Ruto, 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 Ruto?
Haya, sema basi.
Haya.
Mimi kwa majina naitwa Lumala Lumala, MCA aspirant wa hapa Kongoni, nasindikiza na shilingi 10,000.
Haya. Wapi makofi ya kijana? Na mimi nataka mseme Kevin Maelo. Wapi, hebu sema na nguvu Kevin Maelo. Anatafuta Senate katika Kakamega County. Wapi makofi na nduru yake? Huyu kijana aendelee ama asiendelee? Aongee ama asiongee? Hebu mweke mkono niangalie mkono kama mnamtaja. Haya.
Kongoni oye! Boda boda oye! Mirembe bosi! Mirembe cha Mugabe! Muyanzire! Mera kanje bari Kevin Mahelo, MCA Butali Chegulo Ward. Mimi nimechaguliwa mara mbili nikiwa na Mheshimiwa Sangalo na saizi niko na Mheshimiwa Sangalo tena. Siku ya leo naomba nishukuru bodaboda. Bodaboda wanafanya kazi mingi sana, lakini sisi viongozi saa zingine tunawasahau. Si ni ukweli? Jambo la pili, askari wetu ni wazuri sana, lakini waache kusumbua bodaboda. Bodaboda we! Bodaboda we! Makosa kidogo kidogo kama reflector, askari hakuna haja ushike bodaboda. Si umuombe. Ama kama una 200 umpatie 4 reflector. So siku ya leo niruhusu nisimame hapa na bodaboda na shilingi 10,000. Jambo la pili, wanafunzi wetu hapa walichomewa shule na Mheshimiwa Mugabe amesema, mimi pia nataka ninunulie wanafunzi sabuni ya shilingi 10,000. Alafu mimi naomba bodaboda, mimi ni kijana mwenzenu, nimekuwa MCA mara mbili, najua maana ya kuwa bodaboda na kutafuta. Nataka mnitume huko Senate tuunde zile sheria mzuri za kusaidia bodaboda. Niende huko Senate nitafutie huyu gavana pesa awafanyie maendeleo, na pia nifuate ile pesa inakuja nihakikishe gavana anafanya maendeleo. Likuyani, mtasimama na mimi? Mtasimama na kijana afanye kazi na Mugabe na William Ruto tutam. Na kazi ya William Ruto inaanzia hapa kwa Mheshimiwa Mugabe mpaka kule kwa Mheshimiwa Aseka kule Khwisero, mpaka kwa gavana kule Matungu, mpaka uende Shinyalu kwa Mheshimiwa Ikana. Si jameni, William Ruto tumpatie tutam? Wangapi wanasema William Ruto tutam? Na wangapi wanasema Mheshimiwa Mugabe aendelee tutam? Na wangapi wanasema raundini kijana Mahelo senator? Nolangwa. Likuyani nolangwa. Ndolangwa. Ahonya nolangwa. Nolangwa. Ruto nolangwa. Nolangwa. Italanyi nolangwa. Nyasaye amlindeko. Asante.
Huyo mwingine anatafuta pia. Wapi makofi yake?
Harambee! Harambee! Bana beru, bana beru, shindu shivere abweni anowa. Maleso moyo kwa Kenya. Sema moyo kwa Kenya. Mheshimiwa Farouk, mimi nina ombi moja. Nataka nikutume kwa Mheshimiwa Ruto umwambie asante sana. Ametupea shortcut ya kutoka hapa Soi, unaingia Soi, unapita Kilimani, Turbo, unajipata Sugoi. Hiyo juu ya hiyo story tunasema William Ruto, William Ruto na Mheshimiwa Farouk. Mimi nina ombi moja, mimi kama kijana mdogo. Ukiniangalia mimi na Kevin, nani kijana mdogo? Niangalieni, si mimi ndio kijana mdogo? Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Farouk, hii siasa ya senator, naomba tu, yani kuna naona nikaa najificha kwa koti yako. Utoke tu hivi kidogo, nipatane na yeye nominations mundu humundu. Ni kweli si kweli? Nimejipanga sijajipanga? Watu wa Likuyani, mimi nataka niwaambie, hii mwili wananiona wanasema mimi ni mtoto, lakini mimi mambo imejaa hapa kwa hii kichwa. Mimi ni mjanja kama nyinyi, si ni ukweli? Mimi nitatembea na hawa watu wangu wa bodaboda na shilingi 2,000, lakini wamama mniombee. Siku moja nikuwe mkubwa pia mimi nianze kutoa pesa mingi kama wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, asante sana kijana. Haya. Sasa wacha msikie sasa ngoma, sio? Mnataka kusikia Mombasa, si ndio? Mama Mishi. Lakini wacha niwaombe nyimbo moja ya Kiluhya, eh? Ile nyimbo ya faida.
Si mnajua Faida mwana Inyanya. Akija hapa nataka nione muweke hivi. Ngoja, ngoja, ngoja. Mwenyewe si yuko hapa? Faida mwenyewe si yuko? Alete ule mama ama asilete? Na nyinyi mtafanya namna hii ama mtafanya? Hebu weka namna hii, mama akuje, mama Faida. Mama Mishi, mimi mnataka mseme Mboko. Mimi nikisema Mishi na nyinyi mnamalizia. Mama Mishi Wapi nduru na nyimbo yake?
Mboko.
Wapi tuweke nyimbo?
DJ. Yeah.
Baka nyuma huko niangalie mkono.
Hey. Akane sjongo, akana swege, akane sindubutsu. Wapi vigelegele ya mama jamani? Wechunge nenda bandu bosaba. Yanza welinde mama, wechunge nenda bandu batama. Yanza uninde na njerere. Nipe mkono juu, mkono juu, mkono juu. Yanza uninde na njerere.
Weka mkono juu tuone mkono ya watu ya Likuyani.
Faida. Mwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Nyanzo munara bukango, munara mpango, munara bubwaba. Numisa kupesimu, unange kuwe bindu. Numisa kupesimu, unange kuwe bindu. Manyirenda kuleka mwitala, na maparo kanyasinja. Manyirenda kuleka mwitala, na matemo kanyasinja.
Hey.
Numisa kupesimu.
Wapi nduru? Wapi nduru?
Wapi nduru ya mama? Wayanze busolo. Papa wanje wayanze kusenyeka. Nyakusala wayanze busolo. Nyakufiti wayanze kusenyeka. Yanzo befile, yanzo befile, kulomba mmenyo. Yanzo befile, yanzo befile, ni kurunga ing'ombe baida. Hey! Yanzo mundara kukato, mundara kupango, mundara kubwawa. Numisa kupesimu, unange kuwe bindu. Numisa kupesimu, unange kuwe bindu.
Haya. Very good. Asante sana. Mama aongee ama asiongee? Asante sana. Patie mheshimiwa aendelee. Thank you.
Likuyani oye! Vijana eh! Vijana! Kina mama eh! Kina mama! Wapi nduru ya Mugabe wewe? Wapi nduru ya tutam ya Daktari William Samoei Ruto? Hebu tuone tutam ya Daktari Samoei Ruto wewe. Mimi niko hapa leo, niko na raha sana kwa sababu huyu Mugabe si colleague wangu tu pale bungeni. Mugabe is like a real brother to me. Nimefanya kazi na yeye akiwa kule kaunti ya Mombasa, na akafanya miradi sana pale, na akasema hizi brain niko nazo, hii akili niko nayo, hii mipangilio niko nayo, lazima nirudi Likuyani, niende nikafanyie watu wa Likuyani. Wapi nduru ya Mugabe wewe? Na tukiangalia tangu Mugabe achukue hatamu ya Likuyani, jamani, tunaona mabarabara ile inaenda paka kule Kitale, hiyo inaenda paka Soi, tunaona masoko, tunaona mambo ya mashule. Sasa hivi ndugu zetu shule ilichomeka. Yale maneno Mugabe amefanya ni mengi sana, kutengeza vitanda, ameleta mattress, ameleta na mambo mengi sana ambayo ametengeza. Masoko ya kina mama na watu wetu wa kufanya biashara, masoko yamejengwa. Si ati ni mchezo. Yule Mugabe anyamazi pale bungeni, yule sio mjumbe bubu. Yule Mugabe he debates, anapiga debates za bills pale bungeni, anaweka statement regarding Likuyani pale, anauliza maswali regarding Likuyani pale, na akaniambia nitakuwa na empowerment ya vijana wa bodaboda. Na mimi vijana wa bodaboda, I love you guys, nawapenda sana mimi, kwa sababu nyinyi mnajituma, kwa sababu nyinyi ni hustler kama alivyokuwa Daktari William Ruto. He was born as a ghetto boy. He went in a ghetto school and then he did a ghetto business ya kuuza kuku. Lakini you can imagine from that journey alikuwa mjumbe, Akawa cabinet secretary, akawa deputy president, na sasa is the president of the Republic of Kenya. Unafikiri hiyo ni rahisi? Unafikiri ni rahisi? Ndio mimi nawaambia wale jamaa ambao wanataka kusteady na William Samoei Ruto, kabla huja steady, kwanza jiangalie, ujiulize na upime huyu William Ruto. Unafikiri huyu William Ruto ni rahisi? Ikiwa wale waliokuwa na pembe walishindwa, itakuja kuwa wewe kipara. Wataweza kweli? Hata wakiungana matusi kumtukana, kwani wako wapi hao? Hata hatuwaoni. Na mimi nataka niambie ofisa wa polisi, hawa vijana msiwe mnawashika ovyo ovyo, msiwe mnawashika ovyo ovyo. Hawa vijana msiwe kila saa mnawaambia ati toa kitu kidogo, na hii pesa yao ambao wanapata ni ndogo. Wanang'ang'ana, wana hustle, na wako na mabibi, wako na watoi. Kwanza William Ruto hataki hiyo story ya maboys hapo wa bodaboda kushikwa. Hana hiyo mpango, anasema vijana wawezeshwe. Na ndio sababu mimi nimetoka all the way from Mombasa County kuja kuunga mkono vijana wa bodaboda wa hapa Likuyani. Nataka niwaambie nyota njema inaonekana alfajiri. Nyota ya Mugabe hata nikiangalia una umati. Kuanzia kule napita naangalia, nasema kama wataweza kweli wale wapinzani. Naangalia umati wa Daktari William Samoei Ruto. Unajua William Samoei Ruto is a sober leader. Yule jamaa hata hakunywi pombe jamaa. Mnajua hiyo kuwa? Yule jamaa is not smoking. Yule jamaa is not drinking. Yaani kazi yake ni kukaa chini na kuchora draft ya Kenya. Tunaenda kule G7, tunaenda kufanya bilateral agreement, tunafanya multilateral agreement, tupate mambo ya ajira, mambo ya viwanda, tujenge special economic zone, tufufue Rivatex, tufufue viwanja vya miwa, watu wapate ajira, tutengeze mambo ya fertilizer yaje chini 2500 kutoka 7,000. Jamaa huyo kiongozi ni kiongozi ama si kiongozi? Na mimi wanamuita bosi achoki. Maanake Ruto achoki asubuhi, achoki saa 6, achoki usiku, anashinda kuchora na kuchora. Wewe Riggy G utaweza wapi ngoma bwana? Wewe Riggy G utaweza hii ngoma kweli? Utaweza kweli? Na yule jamaa mwingine wa kule kando ambaye amekaa kwa miaka nenda miaka rudi, amekuwa kwa maserikali. Hata wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa achukua urais, alikuwa Watermelon, akatudanganya na akaenda kushikana na mtu mwingine pale. Yeye mwenyewe aliwahi akiwa deputy president kuletea vijana wa Likuyani hata kuwajengea shule. Alifanya. Alileta hata kusema nakuja kwa mchango wa university. Alisema hata nakuja kwa mchango hata wa funeral ya mtu mmoja ambaye amefariki hapa Likuyani. Sasa akupendaye mpende, asiyekupenda achana naye. Kwanza sisi kule pwani tumewaambia pack and go, kwa sababu hata katika ile proposal yao, katika ile formation yao hawajaweka mtu wa pwani. Sisi nawaambia watu wa Mulembe Nation, Ruto amewapenda, amewapatia 7 principal secretaries in the Republic of Kenya. William Ruto amewapatia Papa wa Roma Moses Masika Wetang'ula kama speaker wa National Assembly. Amewapatia Oparanya kama waziri wa mambo ya cooperative, yuko pale. Akarudi akawapatia ma DVD kama prime cabinet secretary. Jamaa, kuliko na wema kurudi wema. You scratch my back, I scratch my back. Nyege ni kunyegezana. Ruto amewajengeza bwana, na nyinyi lazima mumnyegeze. Lazima watu wa Likuyani na Mulembe Nation muweze kumlipa fadhila William Samoei Ruto. Hata mimi kama Muislamu, sisi tulikuwa marginalized, tulikuwa tumewekwa kando, we were not in the leadership, tulisaulika. Lakini William Ruto ametupa Ali Hassan Joho, ametupa Mvurya, ametupa Duale, na sisi tunasema kwani tutatoka? Ati watu wanatuambia oh, tokeni kujeni huku, aliye ndani na aliye nje, mwenye kusikia utamu nani? Wachekesha. Wachekesha sana. Hatuwezi kugeuka na hatutabadilika. Tutasimama na William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto kwanza ni mtu ambaye anataka peace, love, unity. Wakati kulipokuwa na shida aliita Raila Mwambia Raila, tuangalie Kenya, Kenya iwe mwanzo. Hatutaki Waluo waende Uganda kama refugee, hatutaki wapwani waende Tanzania kama refugee. Tunataka kulinda Kenya yetu. Likuyani, mimi nimeingia nimeona maboys hapa, majamaa, ma handsome men. Unafikiri tulikuwa tutoke vipi hapa? Ati sisi oh, nchi yetu iharibike tuende kwa nchi nyingine jirani? Kwani iko nini? Kwani uongozi ni shingapi? Mimi nataka nimwambie Riggy G, kwanza wewe utetei Mount Kenya, wewe unatetea tumbo yako tu, unatetea tu wa Munyoro tu. Hata watu wa Mount Kenya wako na William Samoei Ruto, na hivi karibuni wewe Riggy G utajipata umebaki peke yako. Wale vidikidiki unatembea nao, waambie vidikidiki, vidikidiki ni wale the gazelles. Gazelles huwa wanarukaruka tu kule mwituni, lakini simba akitokea ng'aa, anang'ata ng'aa. Na William Ruto atang'ata hizo gazelles zote, hizo vidikidiki zote, atazimeza meza zote, na atabaki kuwa rais wa taifa la Kenya. Tulimsikia, tumemuona, tumemwamini na tutamrudisha. Kwani iko nini? Kwani shingapi? Mchango wangu wa 100,000 kutoka kwa Mama Mishi Mboko, na mmesalimiwa sana na Ali Hassan Joho. Sisi watu wa Mulembe na watu wa Pwani, William wakimaliza kipindi chake 2032 lazima urais utambae kwengine. Ulikuwa kule kwa Mount Kenya, ulikuwa Rift Valley, sasa hivi ndugu yetu Ruto anamaliza, lakini it is a relay. Kijiti kiko hapa, Weta yuko hapa, Joe yuko hapa, wako hapa, tunashika hiyo kijiti, tunatamba nayo, tunatamba nayo. Ah, Ruto bwana, tandika ulale. Wakristo wanasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye Mwenyezi Mungu mwenye baraka zote. Akisema ni tutam, hakuna atakayezuia, kwani yeye Mwenyezi Mungu mwenye baraka zote. I love you guys.
Huyu mama mnamuonaje? Huyu ni Shuabe. Anatosha atoshi? Hebu mwekeni yeye taarabu kidogo nione. Mama anatosha atoshi? Mumemsikia Kiswahili? Ni nya ama sio hivyo? Aya, aya. Hao vijana, ngoja. Mimi ngoja wewe. Naona hao vijana wamemmezea mate mama. Maajabu haya. Wacha tuite ambaye aliua ukabila Kenya. Anaitwa Mwengi wa Mutuse. Wapi makofi ya Mwengi wa Mutuse nione? Aya.
Aya. Aya. Kongoni oye! Kongoni oye! Boda boda power! Boda boda power! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe tena. Hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Hey! Hey! Kumbe muko wengi namna hii? Kila mtu ako hapa. Hawa ni watu wa Mugabe. Ule chuma moto. Mumesema chuma iwake moto. Mtampatia two term. Mtampatia Mugabe two term. Hebu nionyesheni two term ya Mugabe, two term ya Mugabe, two term ya Mugabe. Jameni, kwa sababu muda umesonga, nikubalieni niongee kwa ufupi. Kwanza, kama vile ndugu Faruku amesema, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge kutoka Kibwezi huko Makueni. Hapa Likuyani imekuwa ni kama boma yangu ya pili, kwa sababu nimekuja hapa sasa, nafikiri nimetembea kila ward, ila ilikuwa imebaki ndio hii, na leo mmetukaribisha, jipigieni makofi. Huyu mbunge wenu ambaye anaitwa Chumamoto ni rafiki wangu wa dhati, ni rafiki wangu wa karibu sana. Amekuwa si tu kama mbunge, lakini ni kama ndugu yangu, na ni kwa sababu yeye na mimi roho zetu ni sawa. Tunapenda wananchi, tunataka tuinue watu wetu, tuondoe umaskini, ndio hapo kesho ya kila mmoja wetu ikuwe ni mzuri. Tuendelee ama tusiendelee? Huyu jamaa wenu mbunge, mnajua ni msomi. Pale mbeleni alikuwa mwalimu katika chuo kikuu cha Pwani, ndio akaonekana na viongozi wa Pwani Wakasema huyu ni mtaalamu wa mambo ya utalii, wakamchukua wakampa kazi pale Pwani kama expert, kama expatriate, ndio aweze kutengeneza utalii wa kaunti za Pwani. Na hii leo tunavyoongea, kutokana na ile kazi alifanya, utalii wa Pwani umeanza kuinuka. Tumpigeni makofi huyu Chuma Moto. Nataka niwaombe nyinyi, wakati ukifika mrudishe Chuma Moto, kwa sababu Chuma Moto huko mbeleni atakuwa ni mmoja wa wale viongozi katika nchi ya Kenya ambao watakuwa ni wa kutegemewa. Ndio unaona tunarudi hapa kila wakati kuwafanyia miradi na kuwakumbusha kwamba huyu Chuma Moto si mbunge tu, ni mbunge leo, lakini kesho atakuwa kiongozi wa kitaifa. Wangapi wanataka huyu Mugabe akuwe kiongozi wa kitaifa? Wananchi ndio wanakuza viongozi, wananchi ndio wanajenga viongozi. Wananchi wa Turbo hapa, majirani wenu, walichagua Ruto wakamrudisha tena, ndio akapanda. Siku moja akakuja akawa rais. Nataka niwaulize kwa heshima watu wa hapa Kongoni, mrudishe huyu ndugu yetu, kwa sababu kesho yake katika nchi ya Kenya na heshima ya watu ya Likuyani itapatikana kupitia kwake. Kweli si kweli? Pili, nimekuja niwaulize nyinyi watu wa Likuyani, kama tulivyosema pale mbeleni, jameni, wakati ukifika, Rais William Ruto amekuwa ni wa msaada na amekuwa rafiki wenu sana. Wa kila wakati tukifanya jambo hapa, ikuwe ni ya kina mama, ikuwe ni ile sako yenu ya ATM, ikuwe sasa ni maneno ya bodaboda, na mbeleni wakati tulitembea hapa, kila wakati William Ruto anatumana mchango. Kweli si kweli? Kumekuwa na marais wengi huko mbeleni na hii michango haijaanza jana, lakini mimi najua hao walikuwa mbeleni, kando hata na kukataa kutumana, hawajaitembea hapa kwenu. Kweli si kweli? Kwa hivyo nataka niwaulize, William Ruto ni jirani yenu hapa. Jameni, kwa wakati huu mmoja, wale mlipigia Raila Odinga, wale mlipigia William Ruto, kura yote iwekwe sanduku moja, tupigie William Samoei, William Samoei ndio aende kipindi cha pili. Kulikuwa na sababu nzuri ya wale ambao waliandika katiba kusema rais akuwe ni mihula miwili, kwa sababu ilijulikana muhula wa kwanza ni wa kutengeneza miundo msingi, ni wa kutengeneza foundation, ndio muhula wa pili nyumba ipande juu, ndio wananchi waweze kupata matunda ya maendeleo. Kwa sababu kama vile mnajua, kazi ya kuendesha nchi haiwezi kufanywa na miaka 5. Wale wengine mbeleni walipata miaka yao 10. Wakati huu mmoja tumekuja kuwauliza kwa heshima, hata William Ruto, mtoto wa maskini, jirani yenu, mumutunu.